Ase bana, leo imekuwa siku nzuri sana. Tumekuja nyumbani kwa Zombie kupiga story mbili tatu kuhusiana na kiwanda kizima cha Bongo Flava na upande wake kama producer, yuko kwenye upande wa production. Hiyo ni moja, lakini mbili, tumeona ametangaza chuo cha Pluto, Pluto University. Atatueleza hii inahusiana na nini, itakuwa ni mziki, labda wasanii, producers au ni kitu gani? Kwa sababu tuko naye hapa na hisi tutapata vitu vingi sana kuhusiana na Zombie. Baba, kwa unyama kabisa.
Kama kawa. All Gucci.
Yeah, okay. Bana, hongera kwanza nikupongeze kabla ya yote. Nikupongeze. Najua unakutana na clip zetu mitandaoni huko sometime una
Yeah, kawaida, moving.
Yeah. Pongeze ndugu yangu kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya, of course ina prove namna ulivyokuwa serious na kazi. Hongera kwa hilo mzee.
Salute sana, shukran.
Yeah.
Yeah.
Bana, before ya yote, issue kubwa nimeona umeposti kitu hapo kuhusiana na Pluto University. Yaani kabla sijafanya interview yangu hii, kama ni jambo ambalo limenifurahisha sana, nikasema hii itakuwa jambo la kwanza kumuuliza S2KIZZY atueleze Pluto University ni chuo cha nini na why now?
Pluto University ni chuo ambacho obviously tutakuwa tunafanya like ni production academy au production, ni college ya production ambayo itakuwa inadili most na watu wanaofanya production in terms of audio production, I mean producers from different places of the world, like sehemu yoyote inaweza kaa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, based in Tanzania. So yeah, kwa hiyo tunafungua soon, watu watakuwa wanajiregister, then after that kutakuwa na mwanzo sasa wa kuanza kufanya hiyo college teaching like production kwa ujumla. So yeah.
Okay. Hii ni plani ya muda mrefu au kuna kitu ambacho umekiona kimemiss kwenye game?
No, ni plan ilikuwa ya muda mrefu, but this time imekuwa ni right time cause pia nimepata request nyingi, napata watu wengi wanakuja kutoka Marekani, wapi, watu wanakuja wengi wa Tanzania wanaoishi nje, vijana wa chuo wanataka kujifunza like production. So si tupo kwa ajili ya kusupport ndoto za kijana ambaye anataka kuwa producer, sio tu kufanya mziki basi, akiwa producer lakini aweze kupata maslahi yake, ajue jinsi ya kufanya production, kutengeneza hits, kudili na game ya Tanzania, jinsi ya kupenetrate mianya mbalimbali. Of course ni kujaribu kuwapa technique, sio lazima uwe hujui kabisa, no, unaweza kuwa unajua, lakini kijaribu kuwapa watu knowledge ambao mimi pia nimepata experience nayo sehemu mbalimbali, tunazunguka duniani, tuna share ideas mbalimbali kujua tunafanyaje mziki wetu mkubwa, ili kesho na kesho kutwa production isiwe tu ni issue ya mtu kukaa nyuma ya pazia na nini.
Okay.
Yeah.
So maana yake Zombie anataka kukuza vijana.
Yeah, itakuwa university ambayo inakuza. In short ni kukuza career mbalimbali za vijana. Sio lazima uwe mtu ambaye hujulikani, unaweza hata ukawa ni producer ambaye unajulikana lakini ukaja kusoma baadhi ya vitu. Na kutakuwa na surprises nyingi, kutakuwa na maproducer wengi, kutakuwa na malecture, maprofesa. So yeah, it's a big thing.
So watu watatoka vyuoni ambao wana elimu zao kuja kufundisha, ama itakuwa ni S2KIZZY na washikaji zake wale ambao wana taaluma ya production?
Nadhani vitu vingine nitaviweka wazi because bado sija vipo tayari kila kitu, ila sijataka kuviongea muda huu cause ni exclusive, kwa kutakuwa na exclusive nyingi, lakini watu wakishaanza kufanya registration nadhani tutaanza kutoa sasa utaratibu from one place to another, kutoka hapa kwenda hapa.
To another.
Ukijisajili, je, unafanya nini? Chuo kitakuwa kinafanyika eneo gani? Watu ambao wametoka, watu ambao watakuwa wanafanya for instance, watu wametoka mikoani, kutakuwa na sehemu za kulala like mabweni na nini kwa ajili ya kuwepo hostel.
Ada kabisa.
So yeah.
Yeah, hiyo nzuri, lakini nakumbuka nyuma ulivuta wanachuo wakaja wakajaa pale Pluto pale kwa ajili ya kurekodi na nini. Ile project imefikia wapi na imekuwaje?
Ile mimi nafanyaga, nawafanyia nyimbo, wanapata nyimbo zao, wanajua wenyewe wanafanya nazo just for free.
Ile ni wasanii tu na maproducer?
Ile ni kwa ajili ya wasanii, ile ilikuwa haihusishani na maproducer.
Okay. Sawa, hiyo nahisi ya mambo ya university chuo kwa ajili ya Pluto S2KIZZY itakuwa inaitwa Pluto University hivyo.
Yeah, Pluto University kutakuwa na vitu vingi, kutakuwa na beat battle, kutakuwa na beat selection, kutakuwa na kutembelewa na baadhi ya wasanii wakubwa kusikiliza beat zako wewe as producer mdogo. Unaweza ukaupo huko university siku hiyo akaja ukashangaa kutembelea msanii mkubwa, kutembelea Diamond, kutembelea Marioo, Rayvanny, Jux, nani, Nandy, Zuchu, Billnass, shangaa amekutembelea Whozu.
Wote wakubwa, yes.
Wakasiku wakapita kutaka kusikiliza beat za wasanii maproducer mmoja mmoja. Pia watapata lecture kutoka kwa maproducer mbalimbali wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, kujua sound mbalimbali za dunia.
That is nice, bro.
Nigeria watakuwa wanakuja kutembelea ili kushare idea mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Umeona S2KIZZY kawa mkubwa anatakiwa kuwa na empire yake au ni nini ambacho umekiona?
Yeah, ukubwa unachangia, lakini pia kujaribu kukuza game, watu wa understand production in different way, in different dimension. Pia nikajaribu kutengeneza kitu ambacho kitawasaidia vijana. Watu wengi sana wana ndoto za kuwa maproducer na wengi sana wanakatishwa kwa kuamini kwamba pengine ukiwa producer huwezi kuwa successful kama ambavyo wasanii wapo au nini, lakini it's a lie.
Yeah.
Unaweza ukafanya chochote.
Okay. Okay. Bwana, nimepita studio pale Pluto, unyama mzee. Eh bwana.
Yeah, we pushing. Kuna studio tatu kama umeona.
Yeah. Yeah, nimeona.
That was like the studio is like the most, like ile ndo studio kubwa East Africa right now.
East Africa.
Yeah.
Oh. Mi nataka kufahamu pale kuna bills nyingi sana zinatoka pale S2KIZZY.
Yeah.
Kwanza jengo lile lilivyokaa, kila kitu kilichopo ndani, expense ambazo yani namna lilivyojengwa maana expensive.
Yeah.
Uwezo wa kuweza kuhandle life la Pluto huku na nyumbani kwako pia, kwa sababu maproducer wengi wana studio alafu wengine wa nyumba ziko pale pale, lakini kwako wewe ni studio kubwa gorofa still bado na kwako.
Yeah.
Pesa zinatoka kwenye muziki, muziki unalipa gharama zile ulizotaja, nini ambacho kinakuingizia pesa haswa kuweza kuendesha hivyo vitu vyote?
Yeah, ni it's all about ni muziki obvious. Ni muziki because hamna kitu kingine zaidi ya muziki. Hamna kitu chochote. Kama biashara zipo nyingi, lakini most of my income came from music. Ndio maana nikasema tumeanzisha university pia ni kutaka kuwaonyesha watu kwamba unaweza ukapata pesa kupitia muziki. It's all about technique na the way wewe unaweza ukakaa ukajua like okay, nafanya kitu gani, muda gani, nifanye kitu gani, wakati gani, saa ngapi na nani, niweke strategy gani ili nipate maendeleo.
Okay.
Yeah.
Now tukizungumza, inawezekana S2KIZZY akawa ndio most expensive producer right now.
Sijajua kwa watu wengine, siwezi kuongelea watu, lakini mimi nashukuru Mungu, muziki unanisaidia kuendesha maisha yangu na watu wote niliowaajiri na watu kwenye cycle yangu na kila kitu, so we moving.
Okay.
Yeah.
Watu wanakuona na kina Diamond, Jux, Marioo, Nandy, Zuchu, Mbosso, Alikiba, Harmonize, unafanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
Hao ni top top list kabisa ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Huenda labda kuna vijana ambao wanaogopa kumapproach S2KIZZY kwa ajili ya kufanya kazi, huenda labda expensive malipo na nini.
Yeah, ipo inatokea, lakini ni kukuza game. Obvious game ili ikue, hatuwezi kusimama pale pale. Wasanii wanakuwa wakubwa, bei za show zao zinakuwa kubwa, watu wanalipwa hadi milioni 300, 400, 500.
Yeah.
Huwezi ukawa unafanya production pesa ile ile like 500,000, milioni, no.
Exactly.
Inabidi game inavyokuwa na kila kitu kikue, maproducer wakue, madirector wakue, mavideographer wakue, sound engineer akue, kila mtu akue. Kwa thamani ya game inavyokuwa kubwa, I mean, na watu inabidi wawe wakubwa.
Okay.
Yeah.
Unapozungumzia kwenye upande wa production kukuza thamani ya muziki, maanake unazungumzia pia malipo ya wasanii, kulipa labda gharama.
Yeah. Yeah. Yeah, for sure.
Kwa mfano mtu anataka kufanya kazi na S2KIZZY, utakaomlipisha Diamond ni sawasawa na unavyomlipisha Mbosso au zinatofautiana nini?
Yeah. Ni sawa, kila kitu ni sawa.
Kwa maana yake hata akija msanii mpya gharama.
Hata kija msanii mpya ni sawa. Sasa ita depends kaja kwenye engo gani, tufanye biashara au anataka kulipia afanye kama nyimbo. Kulipia atalipia kama wengine, lakini ita depends kaja vipi, kaletwa na nani, mimi na yeye tuna mahusiano gani.
Okay.
Sometimes nafanya for free.
Okay. Gharama ni ngumu kutaja.
Oh no, saizi siwezi kutaja kwa sababu ila ni gharama tu ambayo kwa game yetu ilipo saizi watu wanaweza ku afford.
Mimi moja ya kitu ambacho mimi kiukweli nikimsikia S2KIZZY huwaga nafurahia sana ni namna ulivyoweza kuhandle na kumanage beats zako, yani kuwa na haki miliki corporate ya beats.
Yeah.
Kilo liwezaje? Na mi nataka kufahamu one thing, najua ni wimbo wa Tetema ule wa Mama Tetema na Maluma, ndo najua ulileta gavagavaga na nini, ndo nikajua una haki za mabeats. Hii uliwezaje kuwashawishi wasanii kuweza na wewe kujiingiza kwenye swala la malipo? Na najua baadhi ya beats na sauti zako, mfano Tetema, Nesa Nesa. Hii mimi nataka unipe story hiki ulikiwezaje na why uliamua kufanya hivi?
Ni kukaa na watu sahihi, ndio maana tunaanzisha university ili vijana pia wajue watu gani ni watu sahihi wa kudili nao kwenye especially in terms of production.
Okay.
Unavyokuwa na watu sahihi, mimi na timu yangu huko Marekani, kuna timu yangu iko South Africa, unajua na timu yangu hapa Tanzania, kuna watu wa Kenya. Kwa hiyo mimi sio mimi tu, nyuma yangu kuna timu kubwa ambao wanafanya kazi Wanajua kitu gani cha kufanya na how they can deal with like this publishing thing, royalty na kila kitu. Ni kujisajili tu kwenye makampuni mbalimbali ambayo yapo, unajisajili, then wao wanakuwa na collect kila kitu chako. So at the end of the day, wasanii wanavyotoa nyimbo lazima upate split sheet ambayo inakuonyesha like asilimia zako kama producer, kwa sababu lazima uwe nazo kwenye publishing.
Yeah.
Hizi hapa, kama ulihusika kwenye kuandika, kwenye writer, hizi hapa. So zile unawasilisha kwenye kampuni yako, watu ambao unafanya nao kazi wana collect sasa zile hela zako kwamba nyimbo hii nimefanya, natumia bwana, nyimbo hii asilimia yangu 70, hii asilimia yangu 40, hii asilimia yangu 50. Yeah.
Tetema ni wimbo ambao umekuwa na project endelevu ambayo ilianza Tetema, ikaja version ya Afrobeat ambayo ilikuwa kuna Patoranking, ikaja version ya Colombian, Caribbean version, ikaja Indian version.
Yeah, for sure.
Iko ina version kama nne na hii ya Bongo Flava. Wa Ray Vanny wanakushirikisha katika kila hatua unayoenda.
Kila kitu nahusika kwenye kila kitu na mapato pia, kila kitu.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano unavyotaja msanii wa kwenda kufanya naye collab, pia anakushirikisha ama wewe una
Yeah. Yeah, ananiambiaga kila kitu like, yo, like this Mama Tetema, I know it like before hata haijatoka. Oh, Mama Tetema najua, tunajua kabisa itatoka hivi nini, even the video, everything, 'cause we family.
Okay. Wimbo gani ambao wewe mpaka sasa hivi umekulipa zaidi?
Ah, ni nyimbo nyingi, yani sijawahi kaa nikacalculate kwamba hii imenilipa 'cause mimi ni producer wa nyimbo, huwa malipo yanakuja.
Okay, kulipa usiongelee kwenye hela. Naongelea impact. Yaani kukulipa kwenye
Impact ni nyimbo nyingi kwa sababu kila nyimbo ina matokeo yake. Mama Tetema na matokeo yake, Komasava na matokeo yake, sijui Ololufemi na matokeo yake, Enjoy na matokeo yake, Hakuna Matata na matokeo yake. Kila nyimbo, Power ina matokeo yake. Kwa kila nyimbo inakuwa ina impact yake kwa namna fulani.
Okay.
Kwa mfano ukifanya nyimbo kama ya Power, maana yake kuna baadhi ya sehemu ambayo watu wanapenda zile sound, watu watakutafuta wafanye kazi nayo.
Yeah.
Ukifanya nyimbo tofauti, watu watakutafuta ufanye.
Okay.
Sasa
Unaweza yani huwa unawaza nini unapoona umetengeneza hit kama hizo? Unaona kauli ya au mjibu kwanza. Kwa sababu unaona unajibu na.
Mi naona tu kawaida sasa 'cause nishafanya sana, lakini nadhani mi ndoto zangu ni kubwa zaidi, kwa sipendi sana kujiwekea limitation. Watu wengi wanaona kama tayari nafanya, lakini mi naona bado I still have to do it more than this. Yeah.
Unahisi hupewi heshima yako ambayo una deserve kwenye industry ya Tanzania kwa ujumla?
I don't know, lakini tu nahisi tu kuna namna watu wanashindwa ku appreciate kitu ambacho mtu anafanya. Kwa sababu unaweza ukajitoa ukafanya vitu kwa ajili ya industry, kwa ajili ya nini, at the end of the day watu wanapenda sana negativity kuliko positive. Kwa hiyo sio kitu ambacho mi nakipenda sana au nakientertain, 'cause tunafanya vitu vikubwa sana ambavyo pengine tusingekuwepo visingefanyika kwenye game, na tunafanya revolution kubwa sana, lakini sometimes maproducer wanachukuliwa poa kama "Ah, bwana kawaida bwana", lakini sisi tunafanya vitu vikubwa sana and this new school tunafanya vitu vikubwa, tunavunja rekodi mbalimbali, tunaenda hadi magrammy manini, manavunja marekodi, manyimbo yanachezwa dunia nzima. So nadhani watu wanabidi wajifunze ku appreciate.
Okay, kwa mfano upande gani ambao unaamini Zombie anatakiwa kupewa respect na nini kifanyike? Kwa mfano wewe ukikaa natamani labda ungepewa nafasi fulani au ungefanyaje? Yaani nini ambacho nahisi kikifanywa utakuwa umepewa heshima sana?
Mi siwezi kusema kitu gani 'cause tuzo zote nishachukua and it's all good, lakini tu serikali wajaribu kutengeneza mazingira ya kuwapa thamani in terms of production na kila kitu. Kwa hiyo thamani ikiwepo, nadhani hata vitu vingine vitaenda fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
Speaking of production, Zombie, una of course mimi huwaga unanitumia zile issue, kwa mfano msanii fulani kaku DM, niliona last time ya mwisho ilikuwa ni Tyler, if I'm not mistaken, ilikuwa ni Tyler ya mwisho. Hata ulijaribu kushare na mimi kwamba yo umeongea naye video call.
Actually Tyler ni mtu ambaye nafanya na nyimbo naye nyingi sana. Na nyimbo zaidi ya 10 na Tyler. Yeah, so tunaendelea kufanya.
Una nyimbo na Wizkid.
Yeah, na nyimbo na Wizkid.
Sasa swali langu linakuja hapo. Nilikuwa nataka ni nini tu. Why kazi ambazo mnafanya na hawa wasanii western artists huwa hazitoki?
Zinatoka, isipokuwa nyimbo zinakuwa ni plan. Unajua kila nyimbo ni plan. Huwezi tu ukatoa nyimbo ukaamka leo ukatoa nyimbo, no. Lazima kuwe na plan. Lazima kuwe na mikakati ambayo ina make sense. Msanii ndo anajua nyimbo nitatoa lini. Kuna nyimbo nyingi tunazitoa leo lakini turekodi 2020, 2021, lakini zinatoka sasa hivi.
It's all about making music ambayo ni timeless.
Okay. One thing nilikutanaga nacho, kwa mfano vile vitu naposti sio baadhi ya wasanii, yani nani ule wa Marekani, baadhi ya wasanii wa Marekani ushare.
Yeah.
Kwa nini watu waga hawaamini ni kweli?
Ai, ni Tanzania tumekwambia watu wana base sana kwenye negative because ukishaona watu hawaamini kwa sababu unafanya vitu vikubwa viko beyond mindset za watu wengi. So yeah, ndio maana watu wanakuwa wengi hawaamini, like wanaona kama ni ndoto. Kumbe kuna watu unaweza ukafanya hivyo vitu. Mtu anategemea hicho kitu maybe kitokee miaka 20 mbele, wewe unakifanya leo. Yeah.
Nataka kujua of course sio niseme uelezee, bali nataka kujua kitu ambacho umekisoma kwa Watanzania baada ya S2KIZZY kujitangaza ndio producer bora wa muda wote, GOAT, greatest of all time kwenye pande la production, ilileta msisimko, hisia nyingi za watu sana. Watu wengi wanaamini sio kweli, ila wengi wanaamini mbona kama, hawataki kuamini ni kweli, wanaamini mbona kama. Na ndio maana hata Master J alisema aliwahi kukwambia wewe ni beat maker, you are not a producer ambaye kakamilika. Mimi kiukweli nilishindwa kuelewa why alikwambia wewe ni beatmaker, na anasema alikwambia direct.
Cha kwanza mimi sijawahi kuwa naye kwenye session. Kwa nadhani hilo ndio maana aliongea hivyo. Hajawahi niona mimi nikifanya production. Mimi sio beatmaker na Mimi sio beatmaker na sio producer.
Ila alikwambia kweli?
Kama aliniambia sikumbuki, lakini kama alisema basi mimi basi sikumpa jibu lolote. Because mimi sio beatmaker na mimi sio producer. Mimi am a music professor. Yani nimeshavuka stage ya kutengeneza beat, nishavuka kuwa producer, nishavuka. Mimi nafanya music craft, everything. Like kija kwangu sio tu utafanywa production ya kuwa producer, utafanywa production strategy, promotion, ideas, hadi utakavyotoa nyimbo yako utafanya nini, ideas za nini, like it's a package, so it's not only production.
Music professor.
Music professor. Kwa naelewa watu ambao wanaweka beat maker, mwingine anasema producer, mimi niko nishavuka.
Sawa, mimi nataka kufahamu jambo moja ya Zombie. Ukiwa kuwa greatest, sifa gani ambazo umeziangalia kwako? Je, ni kufika mbali, kwa mfano kufika Grammy tu, au wapi umeangalia?
Kila sifa
Now we are talking about music, no personal.
Okay, ndo nasema mimi kila sifa ninayo. Wangeniambia sifa ambazo natakiwa wawe producer wa great of the all time, ungeniambia zipi, ningewaambia ipi ambayo sina. Because it's been 5 years now I've been making hits in number one every day. Mimi ndo producer pekee ambaye unakuta niko Grammy nominated. Ukiangalia ni mtu ambaye anatengeneza hits nyingi miaka karibia 5 kwa mwaka, hata hits 50. Hiyo kigezo. Utaenda kigezo kingine utaona mimi natengeneza genre za muziki mbalimbali, genre mbalimbali, sio hip hop, sio bongo flava, sio amapiano, sio kwaito, sio kila aina muziki, sio R&B nafanya. Hiyo pia ni mimi ndo mtu ambaye nimehusika kwenye kufanya nyimbo zenye streaming nyingi sana za mbalimbali kama Spotify na wapi. Unaelewa? Timeless song nimefanya pia.
Like Timeless song.
Timeless song kama Tetema. Huu ni mwaka wa ngapi tunaizungumzia nyimbo hii? Kuna nyimbo yote umesema imeiti, imefanyika muda wote huu? Tunaongelea hiki kizazi cha saizi. Kuna nyimbo yote ambayo mpaka sasa hivi Tetema imetoka na nyingine juzi, oh mama Tetema, na inavunja, inazidi kuvunja rekodi. Si ni fact?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ukiangalia kila mwaka nyimbo zinazo compete ni nyimbo zangu mimi. Walitoa sijui Da ikatoka Nandy, ikaja ikatoka na Mapozi ya Diamond.
I remember.
Zote za kwangu. Ikaja kutoka kwa Masava, ikatoka Hakuna Matata. Zote hizo ni nyimbo ambazo kukaja kutoka sijui nyimbo zimetoka nyimbo nyingi sana.
Nakumbuka one competition kubwa ilikuwa ni Sumu na Enjoy, eh?
Enjoy umeiona ilichokifanya. Sumu sijafanya mimi.
Ah, hujafanya?
Yeah, ila Enjoy nimefanya mimi. Lakini namuona Enjoy inaenda milioni 140 sasa hivi.
Zinatembea sana.
Hiyo ni sijui unanielewa, Collaboration kubwa zote za Kitanzania na za nje.
Nakuelewa.
Sijui ukitoa hapo angalia kwa Masava vitu ilivyofanya. Ukitoa hapo angalia Shu vitu ilivyofanya. Sijui unaelewa. Ukitoa achana na hiyo miaka yote, ukija sasa hivi angalia wasanii wengi wanatoa, wakitoa hata EP. Mbosso katoa EP yake, angalia nyimbo zinazofanya vizuri. Karibia nyimbo tatu zote mfano. Ni sound tofauti na ambao vitu vingine wanafanya. Sijui unaelewa. Mimi ndio producer ambaye nimetoa maproducer wanaofanya vizuri kama Troni ana nyimbo kama Sukari nini, anafanya nyimbo kibao yanaiti sasa hivi. Tracks kafanya nyimbo kama Salio na nini.
Manake kwenye engo ya kukuza maproducer umehusika.
Kukuza nimehusika. Kwenye engo za kukuza wasanii kuna mtu kama Chino. Chino ameshikilia vijana wengi saizi ambao wanaendesha maisha yao.
Hivi Chino amepita kwenye mikono yako?
Sio amepitia, muulize yeye mwenyewe. Ndio maana kila post yake anasema, kwa anajua. Nyimbo naanza kufanya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya hadi leo anafikia pale. Angalia nyimbo zake kubwa na nini.
Okay.
Sio na alikuwa dancer.
Kwa mfano watu wanaosema
Angalia Louis. Louis nyimbo yake ya kwanza tunaona imefanya vizuri NS, mfanya mimi.
NS.
Sasa hizi anafanya vizuri, ni msanii. Mwangalie Whozu. Mwangalie Shebi Medicine. Sijui unaelewa.
Yeah.
Hao ni wasanii wote hao. Angalia revolution ya Jux hapa katikati, revolution ya nyimbo zake kuanzia Enjoy kuendelea. Revolution ya msanii kutoka stage moja hadi anaenda stage nyingine kubwa. Si unaelewa? Unaelewa? Mwangalie Ray Vanny recent nyimbo zake kubwa hizi.
Yeah.
Nenda kwa Diamond. Nenda kwa Marioo. Juzi tulikuwa nasema hii nyimbo inaonekana kama hakuna matata, nyimbo ambayo imesogea mfano ime break through na nini. Mimi yule. Kwa elevation za wasanii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Sijui unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Unanielewa?
Yep.
Ukitoka hapo utakuja, mimi ndo mtu ambaye naweza nikakaa na studio kubwa kuliko sehemu. Na ile haina mtu pembeni, ni a producer as a producer. Si unaelewa? Lakini mtu hawezi kuona hivyo. Angalia international collaboration na international engagement nyingi ambazo mimi nazipata. Hapo utatoa sima Grammy nomination, angalia mimi wasanii gani nafanya nao, nakutana nao, nafanya nini. Angalia.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote najaribu ku prove point kwamba hivyo vitu vyote sio vya kawaida, ila Watanzania wanataka kuviweka ni vya kawaida.
Okay.
Na utataka niambie hivyo vitu kavifanya nani nchi hii, producer mtaji ambaye amevifanya.
Of course hamna.
Sasa kama hamna aliozifanya, mimi ndo nimevifanya.
Watu wanaamini ni producer wanaofanya vizuri, sio kwamba yaani unafanya vizuri muda huu.
Sifanyi vizuri, nafanya vizuri muda huu, miaka 5 bado ni muda huu.
Okay.
It's been 5 years. Je, bado ni muda huu? Kwa sababu mimi sijaanza mwaka jana. Nimeanza mwaka 2020 hadi leo 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 sasa hivi.
24, 25.
Miaka 6 hii.
Okay.
Bado ni muda huu. And niambie producer gani kafanya hivyo muda wote huu? Nitajie ambaye ameiti kwamba
Kwa muda mrefu labda watu watamtaja okay, hili ndo nataka niunganishe. Watu wanaamini kwamba ni kama kuwavunjia heshima Master J labda na Majani.
no, siwavunjie heshima. Mimi nimesema ni mmoja ya goats wa hii nchi.
Ah, okay.
Unapomweka Master J Majani, niweke na mimi.
Kwenye top 3 ile.
Yeah.
Sawa. One thing nilikuta sehemu mjadala upo. I think ilikuwa ni Space Twitter kule. Wanasema S2KIZZY unabebwa na Diamond, Rayvanny, Marioo, wasanii wakubwa. Kama unataka kuprove wewe ni producer bora, yani ujaribu kufanya hata kazi na msanii ametoka Ruvuma, alafu huyo msanii mkubwa.
Si ndio hao nimekutajia wengine madansa walikuwa madansa wamekuwa wasanii. Nimekutajia brand hapa.
Obviously CHINO alikuwa na brand tayari.
Louis alikuwa anajulikana? Alikuwa hajulikani. Whozu anaanza, hamna mtu anamjua. Sasa hizi msanii mkubwa, watu wanasahau kwa sababu wameshakuwa wasanii wakubwa. Madansa wangapi wanaimba, mbona nyimbo zao haziendi?
Okay.
Mbona wafanyi kama mimi nafanya? Mimi ndo producer pekee ambaye kwanza nimetengeneza ku create madansa wawe na nyimbo zao, watoe nyimbo zao. Angalia madansa wote wakubwa waliofanya nyimbo zao, mimi ndo nimezifanya. Wote, angalia wote. Na zimefanya vizuri. Sio wakina Poshi, sio wakina nani wote.
Katika pointi nyingine nilisikia pia ni
Ukisema wasanii wakubwa au Diamond anafanya kazi na mimi, na Troni, na Liza, na nani, lakini when it comes to me bro, it's different.
lakini unakubali kweli wamesaidia pia.
It's different issue.
Sawa.
Mbosso katoa EP na nyimbo 5. Sijafanya zote bro, si ndio?
Lakini zile ulizogusa
Zilivyogusa mimi, nilizogusa mimi.
zimekuwa kubwa obviously.
Kwa maana yake kwamba je, kuna tofauti sasa hapo? Niulize swali kwa hao watu wanaouliza. Je, nilizozifanya mimi tuliziongeza kitu au tulifanyaje? Yaani kwa nini zimeiti kuliko za wengine?
Okay.
Kwa sababu watu wanaongea hawafanyi logic. Diamond kwa mwaka atoe nyimbo zote za kwangu mimi, anatoa nyimbo za watu wengine pia. Zuchu si anatoa nyimbo na watu wengine. Nandy si anatoa nyimbo na watu wengine. When it comes to my place, it's a different story. It's always black. Marioo anafanya nyimbo na wasanii wangapi? Anafanya kazi na waproducer wangapi?
Maproducer wengi. Yeah.
When it comes to me, it's a different dimension.
So wewe unahisi unatumia nini kuwa tofauti na wengine?
Mimi natumia kitu ambacho Mwenyezi Mungu kanibariki kipaji kama watu wengine, lakini I know how to make a hit.
Maybe, katika pointi nilikuwa nataka kuuliza, umesema ni wewe ni completed producer.
Music professor.
Umejitoa kule mpaka umeenda kwenye music professor.
Ni sio producer.
One thing ambacho nimekiona pia na nataka kujua kwenye mixing, why unamtafuta Lizer?
Yeah. Simtafuti Lizer. Mimi mixing zangu zote hafanyi Lizer. Sio kweli. Ni kwa sababu sometimes mimi nina kazi nyingi. Yaani mimi nina kazi nyingi kiasi kwamba nikisema nianze na kumix mambo yatakuwa mengi. Ukisikia nyimbo za kina Moni Central Zone za kina na mix mwenyewe bro. Nyimbo nyingi. Nyimbo pekee anazo mix Lizer za labda za Diamond, labda za watu wa Wasafi sana sana. Kwa sababu Lizer is under Wasafi. Unaelewa? Kwa hiyo mara nyingi anafanya kazi kwamba wao ndo mtu wao wa kumix na nini. Lakini nyimbo zangu nyingine zote mara nyingi nafanya mwenyewe kila kitu.
Okay.
Na mara nyingi inakuwa ni kwa sababu nina kazi nyingi. Kwa nagawa riziki hata kwa watu wengine wafanye kazi nao. Kwa hiyo siwezi kufanya kila kitu mwenyewe.
Yeah, okay.
Unaelewa? Lakini sio kwamba kila nyimbo anaenda kwa Lizer, no. Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Ni nyimbo baadhi tu watu wanaona wanasikia kwa Lizer. Na Lizer ni mshikaji wangu. Kwa hiyo nampa dili naye anapiga dili anafanya kazi. Kwa hiyo tunagawana. Lakini nikiamua sasa hivi kutokana na hiyo sababu, sasa hivi unakuta nyimbo nyingi ukianza kuzisikia sio anafanya Lizer. Mimi nikianza nikampa Lizer, nikampa mix kila nikampa, lakini mimi na mix. Naweza nika mix mwenyewe. Ingawa nyimbo kibao na mix mwenyewe kibao, watu hawazingatii. Wanaongea pasipo kufanya research. Watu wengi hawafanyi research.
Mimi MASTER JAY kuongea vile unahisi alivuka?
No, atakuwa alikuwa hajui tu, ni kutofanya research. Angefanya research kunifanyia mimi research. Angefanya research angejua. Mimi nafanya mixing, ulizia wasanii. Nafanya mixing na mastering na kila kitu. Ila sasa nina demand kubwa ya watu, siwezi kufanya kila kitu.
Okay. Okay.
Na wakati muda huo natakiwa nifanye mixing, natakiwa nimrekodie mtu, nimfanyie beat mwingine. Demand inapokuwa kubwa natengeneza wigo tofauti. Hii, malizia hii, fanya hivi.
Nahisi
Cause kazi nyingi.
alikuwa umeelewa. Unahisi ulipaswa kuzungumza au kazi ndo ziongee kwamba watu waseme yo S2KIZZY ni greatest of the all time?
Kazi zishaongea sana.
Why wewe umeongea na wakati
Zimeshaongea kazi sana. Kama natoa hiti 50 kwa mwaka na watu wanatoa hiti 10, wanatoa 5, 6, 2, 3. Mimi natoa 50. Nadhani unaona gap hilo kubwa sana.
Yeah.
Ukishakuwa unatengeneza gap kubwa sana, watu wanatengeneza mazingira ya kukuandamine, wakupeleke down kama kawaida. Yaani unakuwa una hit mpaka watu wanazoea. Inakuwa ni normal, yani inakuwa haishtui tena.
Okay.
Kwa sometimes inabidi wakumbushe Watanzania hatuna sehemu yoyote ambayo history making au museum ya vitu hivyo. So yeah, we have to say sometimes. Yeah.
So unapomtaja S2KIZZY sasa hivi ni producer bora tu, sio tu producer bora, but inawezekana ni producer ghali.
Inawezekana, I don't know, sijui price za watu wengine, obviously siwezi kuwa mnafiki, lakini in my space ninachokichaji kinaendana na.
Okay. Well, juzi nimeona issue moja inaendelea, watu wanajaribu kusema kwamba mnabebwa zaidi na ukuaji wa teknolojia kutengeneza beats, mnatumia sana teknolojia tofauti na maproducer wa zamani ambao walikuwa wana create from the scratch. Kwa mfano ule wimbo wa ni Kunguru nini ulimtoa ule mzee ya wa Hakuna Matata, eh? Ulimtoa mzee Dodoma, I remember that. Yani ni kwamba wale walikuwa wanatumia zile nature, yani vitu vya asili kutengeneza beats, tofauti na nyinyi ambao unaweza ukachukua kipande kwenye mitandao ukasample ukadownload ukaunganisha ukaunganisha ukatengeneza beats. Na hiyo skendo umesha kuiona hiyo, najua.
Sasa hivi game ni gumu. Hiyo game ya zamani ilikuwa rahisi. Sasa hizi game ni gumu. Ya zamani ilikuwa rahisi sana. Sasa hizi game ni gumu.
Game rahisi kutengeneza beat from the scratch.
Yeah. Yani sasa hizi game ni gumu because you have to think about, kila mtu anaweza kupata hicho kitu. Watu wote wana accessibility ya mitandao, wana accessibility ya kila kitu. So ili upate kitu unique inabidi uwe na kitu extra ili hicho kitu kisound tofauti.
Kama
Ndio tunachokwambia sasa. Vitu vingi extra. Sasa siwezi kusema kitu gani nafanya kutengeneza beat.
Yeah.
Inabidi uwe una creativity, uwe creative, ujue unafanya kitu gani.
Uwe mbunifu. Okay.
Zamani studio zilikuwa 2, 3, 4. Kwa hiyo msanii huna budi, utake usitake utaenda sehemu hiyo. Sasa hizi kuna studio 800 kidogo. Msanii ana studio nyumbani, ana studio ofisini, ana studio ya nyumba. Hapa nyumbani studio, hapa nje studio, kila mtu producer. Kwa kupata nafasi this time ni ngumu kuliko zamani.
Okay.
Yeah. You have to be more creative and more, inabidi uwe noma kweli ili uwe unapata nafasi. Kwa sababu sasa hizi maproducer wapo kila sehemu. Sasa hizi kuna beat hadi za mtandaoni bro. Zamani ilikuwa hamna mambo. Kuna beat watu wanauza mtandaoni. Msanii si anaweza kaingia ka download tu anayotaka, akamlipa mtu hela akafanya zake. Kwa game saizi ni gumu kuliko zamani. Kwa saizi kutoboa inabidi uwe creative zaidi kuliko zamani. And mimi sio producer ambaye nawaza Tanzania wanataka nini, no. Mimi nawaza dunia inataka nini.
Ukiendelea pale kwenye dunia nataka nini?
Yeah.
Jana nimeona kuna kitu umekiandika, sio jana actually, leo umeandika kitu Instagram kwamba producer fanya kile unachotaka.
Ndio. Yeah.
Na naunganisha jana issue ilikuwa na trend sana kupitia wimbo wa Kidedea wa Harmonize.
Yeah.
Ni kwamba imeonekana ni sampling ya beats.
Sasa nawaambia watu kitu kimoja.
Inavyoanza ni kama ile
Watu wanatakiwa wajue kila muziki una genre mbalimbali. Huwezi kupiga genre za hip hop kwenye taarabu. Huwezi kupiga genre za up tempo kwenye slow, utakuwa unacheza. Huwezi kupiga genre za reggae, labda uamue kufuse tu muziki. Lakini huwezi kupiga eti hii reggae. Ndio maana reggae ukisikia unajua hii reggae, hauwezi kusema mbona reggae wanakopiana. Kila piano unayosikia duniani ina chiki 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 chiki.
Na jini zake. Yes.
Kwa nini watu hawasemi mbona watu wote wanatumia chiki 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 chiki?
Au singeli.
Au singeli, si ukisikia unazisikia zinafanana, si ndio? Unaweza ukasikia zinafanana kwa sababu ni mziki wa ule ni mziki wa up tempo, una elementi zake ambazo lazima ziwepo ili uitwe up tempo.
Hata mapiano na singeli. Okay.
Umenielewa sijui?
Yes.
Yaani kwamba ili kamera iitwe kamera inabidi iwe na lenzi.
Ndio na lens.
Huwezi ukasema natoa lenzi, utaita hiyo sio kamera tena.
Hiyo sio kamera.
You feel me?
Yeah.
Watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna genre mbalimbali za muziki.
Ili gari itwe gari lazima na matairi na nini.
Na yeah, huwezi, yeah.
Kipungua kimoja sio gari.
Ukishaleta huwezi kumwambia mtu kaja na Prado na matairi na wewe umekuja na IST na matairi, unamwambia wewe mbona umemkopi huyu unaomweka matairi? Haiwezekani. Music ni genre mbalimbali. Ile ni genre ya up tempo. Ina element zake ili iitwe up tempo. Ndio maana up tempo zote zinaenda sawa. Film.
Okay.
Yeah.
So ile ya Harmonize ni
Yani the fusion of jazz, kwa mfano kama nyimbo ya Zuchu ni fusion ya muziki wa jazz, wa jazz ambao uko Marekani unaitwa jazz.
Ile ya Amanda.
Jazz kuna kama singeli, alafu kuna kama techno music, electronic. Alafu mwanzoni utasikia gitaa la Kispain. Kwa fusion inatengeneza muziki fulani unaitwa up tempo. Fusion ya muziki mbalimbali. Ndio maana up tempo ukisikia inataka kuwa singeli haitaki, inataka kuwa muziki fulani wa kama house hautaki, unataka kuwa ndo up tempo. This is a new genre. Watu wengine wanaitaga afro rave. Wanafanya sana Rema, wanafanya sana Zanku, wanafanya sana wakina sometimes ilikujaga hadi Zanku na nini.
Yes.
That's the type of music inaitwa up tempo.
Okay.
Tempo ya juu ya ule muziki. Kwa hiyo huwezi ukachukua ukaweka mule eti reggae kichingi kichingi unasema up tempo. That's not up tempo, bro. Kwa watu wanashindwa kuelewa kwamba watu wanataka tutengeneze vitu ambavyo wao wanavitaka pasipo kufanya research. Mziki una genre, yani mziki kila kitu kinachofanyika kina genre. Mimi nataka kutengeneza reggae, lazima nitafute element za reggae nizitumie.
Exactly.
You can't make me make reggae alafu hapo huwezi kuniambia nitengeneze reggae niweke hip hop. Ndio maana ukisikia hip hop unajua hii ni hip hop. Kwa sababu kuna vitu ukivisikia tunajua element za hip hop, huu ni mziki wa hip hop. Watu wanashindwa kuelewa vinavyokuja vitu vipya, watu wanakalili.
Hii ni sound mpya.
That's a new sound inaitwa up tempo. Watu hawawezi kufuatilia. Sasa hivi South Africa kuna sound nyingine, kuna sound mpya inaitwa three step. Wabongo bado hawajaijua. Inaitwa three step. Haina log drum, haina nini. Ni bassline, mziki wa piano umeongezwa tempo, umefika 118, 119. Then wamefuse na house. Umeelewa? House pamoja na kwaito na mapiano kwa pamoja wametengeneza mziki unaitwa three step.
Three step.
Ili upate wa three step kuna vitu elements pia lazima ziwepo ili ujue hii ni three step tofauti, hii ni house, hii ni nini.
Yes.
Hii ni afro house, hii ni three step, hii ni house ya kawaida, hii ni electronic, hii ni techno. That's the difference. Sasa mtu before hujajudge chochote, you have to know the different type of genres za music na kila mziki genre yake ina element ipi.
Hii sound ambayo nimeona kwa mfano, nimeona kwenye Dunia ya Marioo, nimeona kwa Zuchu, Amanda, nimeona kwa Harmonize Kidedea.
Yeah.
Ni sound mpya ambayo tunayo sasa hivi.
Hata unanichekesha pia ni.
Yeah, unanichekesha, yes.
Yeah. Zote ni up tempo Na sisi ndo tumeanza kufanya up tempo.
Na hata ilivyokuwa naanza beat ya Kidedea. Na wakati beat inaanza ya Kidedea ni kama namba kwa watu wanaamini kama umechukua zile fusion za ile ngoma ya Marioo ukaziweka kwenye Kidedea.
Yeah. Yeah, that's me. No, hamna. Tofauti ukisikia. Alafu kitu kingine, zote nimeproduce mimi.
Okay.
Kuna ubaya gani? Naweka sound mpya. Kuna kitu naweza nikaweka hivi, nikaweka hivi, nikachukua that's mine.
Okay.
Ni cha kwangu mimi. Nimeamua kuweka hapa, nimeweka that's mine. So watu tu wanatakiwa wajue hii ni genre mpya, wasiwe confused.
Okay.
Yeah.
S2kizzy, kwa nini wewe unapingwa mpaka na maproducer wenzako?
Ah, no, huwezi kukubalika na kila mtu.
Kwa sababu niliona moja ya interview ilikuwa very hot, yani moja ya interview kali kabisa nimewahi kushuhudia.
Yeah.
Ambao mlikutana ma producer, I think ni Crown pale.
Yeah.
Mnatoa mijadala, unatoa maoni yako, mwingine anakujibu, yani as if ni kama kile unachokifanya hawataki kukubaliana na wewe.
Ah, hawezi kukubali because game is about competition. So mi nawaelewa, kila mtu anatafuta nafasi kwa muda wake, lakini mi naacha kazi iongee tu 'cause
Yeah. Okay. One thing mimi nisipokuuliza nitakuwa sijafanya sawa ni kuhusiana na wimbo wa Power. I think hivi kwa kumbukumbu zako, last time ukiona mziki ambao ni pure Bongo Flava kama Power una hiti hivi, ilikuwa ni ngoma gani?
Zote nifahamu mimi pia, si tumesikia daa ya Nandy Mapozi, ni mimi yule pia.
Yeah. Okay. Kitu ambacho watu wengi wana
Ukisikia nyimbo Usiulizwe ya Jux, Bongo Flava pia.
Yes.
Alafu kuna maproducer anakuja anatoka anakwambia unafanya mapiano.
Yeah, hiyo ni Bongo.
Crazy. Watu wa, yeah, like you know, watu wafanye research. Wanatafuta sehemu bila kufanya research. Hawajui mimi ndo nimefanya, yani unaiti mpaka wanasahau nyimbo ulizozifanya.
Okay. Mimi nataka kujua hii ngoma ya Power imeleta mtafaruku sana katikati hapo, nakumbuka.
Ya, ni mambo ya kifamilia obvious, sio issue ambayo ni kubwa. Na ndio mbona imeisha, ina tatizo.
Kwa nini nauliza hivi? Huenda labda Mbosso akawa anaingia labda wasiwasi tena kufanya kazi na S2KIZZY, ukaona labda
Ah, hamnaga vitu kama hivyo. Hilo ni ugomvi wa kifamilia tu, sio ugomvi, misunderstanding za kifamilia kawaida. Kwa ni kawaida. Mbosso mbona tunafanya naye kazi, tuna nyimbo mpya by the way tumefanya kama 4 hivi.
Okay. Sawa, mimi la mwisho S2KIZZY, kwa nini unaamua kuingiza sauti zako kwenye beat za ngoma nyingi sana?
Ndio maana anaitwa the best. Yeah. 'Cause mimi sio msanii, mimi ni producer, but I like to have an idea sometimes. Unafanya vile msanii pia unampa idea kwamba kumbe naweza nikapita hivi. Kuongeza chachu, ukali, different ideas. Ukishare na msanii mkifuse mnapata kitu kikali.
Okay. Mimi nataka uniambie maproducer ambao unaamini kabisa wanakuja vizuri sana sasa hivi. Tuko kwenye upande wa production, wewe ni mtu kwenye upande wa production, maproducer ambao kwa sababu najua level yako iko tofauti sasa hivi.
Okay. Cha kwanza
Lao ni professor.
Maproducer wa Pluto ndio wanakuja vizuri sana sasa hivi actually. Shout out kwa Good Master. Unajua anapiga sana singeli. Good.
Yeah.
He's doing good and I love that boy. Good. Mwingine nani? Kuna producer Tron tayari ashakuwa good.
Yeah.
Kuna Tracks, kuna Good, kuna Santana, Lexivani, Kaniba.
Okay.
Yeah, Kaniba, Lexivani, Kaniba. Mwingine nani anaweza nikasema Daila Luther kutoka Pluto. Tracks nishamtaja. Nani mwingine ambaye anakuja vizuri hapa sasa hizi? Wana hao ni maproducer na wapenda mimi nawakubali pia. Yeah. Wapo wengi yani.
Kwa kumalizia malizia, ingawa nitataka uniambie pia na wasanii bora ambao unaamini kwa sababu wanafanya vizuri, wasanii wa sasa hivi. Lakini one thing ambayo ilikuwepo ni kwamba S2KIZZY beat nyingi anazotengeneza, beat nyingi za ngoma zake, huwa yeye hatengenezi beat.
Unafanyaje?
Yaani kwamba kuna vijana wengi sana wanatengeneza beats.
Hamna.
Ngoja nimalize kwanza swali langu. Kuna vijana wengi sana wanatengeneza beats. But unapolisikia beat la kijana wako akatengeneza beats, wewe unalichukua, unampa msanii, halafu unajiweka wewe S2KIZZY.
Ah, basi.
Badala ya kutoa credit kwa kijana ambao katengeneza beat.
Hiyo sio kweli.
Hiyo ni rumors ambayo ipo kuhusu Zombie.
Sio kweli.
Yeah.
Hiyo sio kweli. Mimi nimeanza kuona vijana sasa hivi. Mimi nimetengeneza hizo nyimbo zote, sina hata kijana mmoja. Kwa hiyo hizo ni watu tu wanaongea. Kwanza hiyo ni habari moja ya kipuuzi sana ambayo nimewahi sikia. Mimi ndo nawafundisha vijana. Sio mimi nawafundisha vijana. Sitoi biti kwa vijana, nawafundisha vijana.
Inawezekana labda sometime ukiwa nani ideas zinaisha, unaanza kurudia idea.
Sinaga hiyo tabia. Sijawahi ishiwaga idea.
Kwa maana yake unatafuta new generation wakuletea sound mpya.
Sijawahi ishiwaga idea. Wanajua wasanii, mimi siishiwaga idea. Sasa hizi nimewaletea sound mpya wanahangaika nayo mtandaoni.
Hii sound inaitwaje umesema?
Up tempo.
Up tempo.
Wewe waache wahangaike nayo mtandaoni. Nikitoka hapo nawaletea 3 step. Wakitoka kwenye 3 step nakuja na sound nyingine inaitwa Bongo Taarabu inakuja. Mimi nawaacha tu wahangaike nayo huko juu. Wabishane, baadaye wataelewa. So it's so good.
So unataka kuniambia S2KIZZY kujiita greatest ni kwa sababu pia anajaribu kuleta sound mpya ambayo
Sio najaribu naleta kwa sababu mimi ndo nimefanya unanichekesha unajua. Ndo nyimbo ya kwanza up tempo inafanyika Tanzania. Na imeiti, sio kwamba haijaiti.
Okay.
Mimi naamua twende huku, twende huku. Twende huku, twende huku. Sasa hizi nipo na Power, nimewachia Power pale juu inawasumbua.
Siongei neno.
Okay.
Mimi siongei sana, mimi tunaweka kazi.
Bwana, bibi, before kumalizia bwana, ningetaka kujua relationship yako na Diamond, Juma Jux.
Ah, is my brother. By the way, Diamond is Diamond, unajua da Diamond ana hasira sana. Kuna vitu vingi sana international tushavifanya na vinakuja, so watu wawe tayari, surprises nyingi. Yeah, Jux pia we got.
How you feel? Yani comfortability yako ya kufanya kazi na wale washikaji. Unajua.
Ah, those are my brothers, man. Those are my brothers, man. Yani love, yani familia kabisa. Yani mimi nikiwa nao siishi nao kama tunafanya biashara, yani kama mabro. Yani hata mtu akifanya kitu nawafuata wao kuwalilia kama mablaza, yani kama "Ah, bla tunafanyaje bana nini."
Yeah.
Kwao ni mabro, yani respect kwao 'cause tunasaidiana, wananishauri, tunasaidiana. Yeah. Kama Diamond yani ni kama ndugu yangu sasa hivi.
Okay.
Yani kama ndugu yangu.
Ya, wamechangia vipi kwenye mabadiliko ya maisha ya S2kizzy, kwa mfano kufungua studio na nini, hasa sasa Diamond?
Sana, umechangia kikubwa kunishauri, fanya hivi, wekeza hivi, fanya hivi. Unajua sisi unaweza ukapata hela lakini hujui how to manage to make it like a business. Wale wana business, Jux unajua na African Boy na anafanya biashara miaka 10.
Yeah.
Diamond ni mfanya biashara mkubwa nchi hii. Kwa hiyo wapatu kwenye muziki wananishauri pia kibiashara, mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo unakuwa na mindset, ah okay, tufanye hivi, okay tufanye. Nenga pia ni moja, Nenga ni moja kati ya mtu pia ananishauri sana watu kama wajua sana.
Okay.
Hela yangu ya kwanza nalipia ofisini pale, nimeenda nimemuita Nenga, nipo na Nenga, yeye ndo kanisindikiza, tukaangalia jengo, kaniambia hii noma hapa fresh nini na nini, fanya hivi, mtafute mwenyekiti. So we family.
Okay.
Yeah.
How una handle vipi kwa mfano issue ambayo ilikuwepo pia kuona ukaribu labda na mtu kama Alikiba, unajua mtu kama Harmonize ambao labda kwenye upande wa kibiashara na mtu kama Diamond labda Jux hawako ile hivi hivi sana.
Is my brother.
How una
Kwa sababu I keep it professional. I keep it professional kwenye kufanya kazi. I'm so professional. Yani nafanya kazi nawe professional. Na kulindia misingi yako na kulindia heshima yako. When it comes to business, it's business.
Hakuna mtu ambaye ashakuuliza labda fulani kafanya hivi?
No, no, no. Wale wote kwanza wanaga. Wale unajua watu wakubwa wale. Kila mtu mtu mzima pale. Hamna mtu anaweza akakaa akakuuliza. Wote mi yani hamna mtu niliwahi kaa naye akamuongelea mtu vibaya.
But mnaweza mkapiga story kuhusu mtu fulani.
Wote positive. Hatupigagi story hizo.
Yaani kwa mfano kana Diamond
Hatuongeleagi watu. Tunajiongelea sisi. Mara nyingi yani hatuwezi kukaa tunamuongelea mtu.
no, kwa sababu masuala ya kazi tu.
No, no, hamna, hatuwezi.
Labda umefanya beat kali sana la Diamond, mwanangu nipigie na mimi kama lile.
Ah, hizo zinakuwepo, sasa hizo si kawaida. Ah, biti hilo kali mwanangu, nikipata kama hilo noma, fresh, hiyo kawaida.
Okay, obviously kwa Alikiba pia unaenda studio kwake anakuja kwako.
Naenda, nakuja sometimes.
Okay.
Yeah, Harmonize anakuja, tunaenda fresh. Marioo, Jux, Ray Vanny, Vivani Boy. Yeah.
Sawa, mimi nataka kuambia neno moja ma producers wa Kibongo, lakini pia hujanitajia wasanii wako bora wa mwaka huu mzee.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunaenda mwishoni.
Ah, siwezi kutaja hiyo, natengeneza ugomvi. Wasanii wote bora jamani, nawapenda wasanii wote ni bora. Maproducer nataka kuambia welcome to Pluto University. We coming, tunatengeneza maisha ya producer. Biti zako, production yako ni hela yako, kipaji chako, career yako ndio hela yako.
Yeah.
Don't get twisted.
Yeah.
Unaweza kufanya kitu chochote. Usifungwe na mawazo ya watu kukutengenezea mazingira kama fanya mziki fulani, fanya mziki fulani. Tanzania tunataka, angalia mziki wowote na vibe yoyote inapokukuta popote. Fanya mziki ambao unaweza ukaiti popote duniani. Usiwaze tu Tanzania, usiwaze tu Kenya, usiwaze tu Afrika. Waza duniani. Unaweza ukafanya mziki ukaiti Brazil huko, ukapata hela zako, maisha yako yakaenda. Usizingatie vya watu wanavyokuambia kwambia, sijui tengeneza hiki, fanya hiki, zinda sana vya nyumbani. Mimi ni producer ambaye sijui tafuta sound yako. Cha kwanza mimi sina sound yangu. Mimi sound zote zangu. Zote.
Naishi nazo.
Yaani mimi sound zote zangu, ukiniletea kibakubaku ndakupigia, ukiniletea taarabu nakupigia, dini nakupigia, kaswida nakupigia, hip hop nini, bachata sijui nini, mimi napiga miziki yote. Yaani wewe kuwa kiraka, piga miziki yote. Usitake ukalilike. Wewe huyu producer no. Kuwa producer ambaye ukaliliki. Kila siku watu waulize, hii na umepiga wewe, hii na umepiga wewe, ndio utafanikiwa.
Okay.
Yeah.
Big time brother.
One love.
Shukran kwa muda wako mzee.
Yeah.
Hatujazungumza sana lakini mimi naamini next time tutapata time kwa sababu pia tupate interview mara kwa mara.
Yeah, for sure.
Tutakuja kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zombie pamoja na life. Nafikiri next time nikija itakuwa chuo kishaanza kazi.
Yeah, for sure.
Kwa maana yake tutakuja kupata content nzuri.
Kabisa.
Unazindua lini tuje tununi?
Hapa exclusive soon naambia, sijali.
Eh? Tuje.